Naam, hii ni Chakupewa TV Online, na kama hujasubscribe na kukumbusha kusubscribe ndugu mtazamaji, ili uweze kujipatia habari zetu pindi tu zinapoweza kujili. Na ikuletea kipindi hichi cha Life is Story ni mimi mtangazaji wako mashuhuri kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Alex Leonard. Pia unaweza kunifollow kwa kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, ambako natumia jina la Alex Chakupewa. Na siku hii ya leo nimekuandalia historia fupi ya mwanaharakati na mwanasiasa ambaye anafahamika ulimwenguni kote, ambaye anajulikana kwa jina la Fidel Castro. Fidel Castro alizaliwa mnamo Agosti 13 mwaka wa 1926 katika ndoa ya familia ya mkulima wa chini kabisa aliyeitwa Angel Maria ambaye alihamia nchini Cuba kutokea nchini Uhispania. Fidel Castro alisoma katika shule ya Kikatoliki mjini Santiago kabla ya kujiunga na chuo cha sheria kilichomilikiwa na makasisi wa Jesuit kilichoitwa El Colegio de Berlin kilichopo jijini Havana. Hata hivyo, alishindwa kimasomo na badala yake muda wake mwingi akiutumia katika shughuli zake za kimichezo. Ilikuwa wakati anasomea sheria chuo kikuu cha Havana katika mwaka wa 1940 ndipo alikuwa mwanaharakati wa kisiasa na kuimarisha ujuzi wake wa kuongea na watu hadharani. Malengo ya Fidel Castro yalikuwa ni kuipindua utawala wa Batista aliyekuwa anasaidiwa na mabepari kutokea nchini Marekani. Baadaye alifanikiwa na aliweza kuiongoza Cuba akisaidiwa na upande wa USSR au ujamaa. So nilikuletea kipindi hichi cha historia yetu au Life is Story. Ni mimi mtangazaji wako mashuhuri kabisa ambaye anajulikana kwa jina la Alex Leonard. Pia unaweza kunifollow kwa kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, ambako natumia jina la Alex Chakupewa. Ukifanya kitu kama hicho utakuwa umetisha, ni balaa. Pia fanya kitu kama hicho hapa chini ya video ambayo unatazama kwa sasa, kuna maandishi ambayo yameandikwa kwa alama nyekundu kabisa, subscribe. Fanya kama una subscribe, unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, kisha itatokea alama ya kengele. Pindi inapotokea alama ya kengele, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu pindi tu zinapoweza kujili. Kwa hiyo asante sana kwa